Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na mwanafamilia wetu wa Limo Media, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii ili usiwe unapitwa na habari zetu. Taifa la Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, hivi sasa tupo katika kipindi kigumu cha masikitiko na majonzi makubwa. Nchi nzima imezizima kwa machozi na maumivu mazito ya majonzi ya kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye alifariki dunia tarehe 17 Machi 2021. Kifo chake kilitangazwa na kuthibitishwa na aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hivi sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeapishwa Machi 19 kushika nafasi ya hayati baba yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mama Samia alitangaza kifo hicho kwa masikitiko makubwa, huku akitoa siku 14 za maombolezo, bendera zikiwa nusu mlingoti, na baadaye alitangaza siku 21 za maombolezo. Wengi waliumia na kutaka kujua kiundani ni nini kimepelekea kifo cha mpendwa wetu, lakini serikali kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilitangaza kuwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefariki dunia kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme. Machi 19, 2021, aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuishika nafasi ya hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama katiba ya nchi inavyosema kuwa makamu wa rais ataapishwa na kuwa rais kama rais atafariki dunia au kupata maradhi yatakayomfanya ashindwe kutekeleza majukumu yake ya kiurais. Baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania, alitangazia taratibu na ratiba ya kuagwa na kuzikwa kwa mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo itakuwa hivi: Machi 20, mwili utatolewa hospitali ya Lugalo na kupelekwa kanisa la St. Peters kwa ibada na kisha kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuagwa na viongozi. Machi 21, mwili utaagwa na wakazi wa Dar es Salaam katika uwanja huo huo na baadaye utasafirishwa kuelekea Dodoma. Machi 22, mwili utaagwa Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Machi 23, 2021, mwili utaagwa Mwanza na kisha kusafirishwa kuelekea Chato ambako utaagwa siku ya Jumanne ya Machi 24, 2021. Machi 25, mazishi yatafanyika baada ya misa takatifu itakayofanyika katika kanisa Katoliki Chato na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mchapakazi, jasiri, mwenye maono, aliyekuwa na uthubutu. Aliwabana na kuwakomesha mafisadi, lakini alisifika zaidi kwa ukusanyaji mzuri wa kodi, kutengeneza miundombinu rafiki na kukuza uchumi wa nchi. Kipindi hiki cha maombolezo tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi kwa kuyafanya na kuyafuata yale maono aliyotuachia, lakini pia wengi tunarudia kupitia video zake za awali kuyasikiliza na kuona yale mengi aliyokuwa akiyaongea na kuyafanya. Hapa nimekuletea video ya kumbukizi ya hayati wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiongelea juu ya yeye kuwekewaga sumu. Da, hakika aliyapitia mengi mazito kwa lengo kuu la kuikuza Tanzania na kuwaletea Watanzania wote maendeleo. Tujikumbushe hapa kidogo juu ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyowekewaga sumu, lakini kwa nguvu za Mungu akapona. Pia tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Amen.
Binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia, na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi, nikaendelea kuchapa kazi. Katika tukio hili Katika tukio hili nilimwona Mzee Mkapa kuwa ni mtu anayekupa matumaini hata kama wewe mwenyewe umekata tamaa. Mzee Mkapa, nakushukuru sana. Nimejifunza kutokuwasifu wateule wangu hata kama wanafanya mazuri mengi, kwa sababu ninajua yasije yakawapata yaliyonipata mimi baada ya wewe kunisifu. Lakini hata hivyo, saa nyingine ninashindwa, huwa ninawasifu, baadaye nakwenda kukumbuka hayo yaliyonipata. Kwa hiyo nimeona niliseme hili, najua halijazungumzwa mahali popote, lakini kwa sababu leo ni siku yako Mkapa, nimeona na mimi niyaseme haya yaliyonipata, ambayo kwa furaha yako na upendo wako kwangu nilipata madhara fulani, pamoja na kwamba Mungu alinisimamia. Asante sana kwa kuniamini Mzee Mkapa. Jambo lingine ambalo siwezi kumsahau Mzee Mkapa ni wakati wa harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, kipindi cha kampeni kinapofika, kila mwenye nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi huwa anawatafuta watu ambao anaamini watamuunga mkono. Mimi pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 nilifanya hivyo. Nilikwenda kwa Mzee Mwinyi, nilienda kwa Mzee Mkapa na nilienda kwa Mzee Kikwete. Kwa kuwa leo ni siku ya Mzee Mkapa, naomba mniruhusu niwaeleze kilichonipata kwa Mzee Mkapa nilipokwenda kumweleza nia yangu ya kutaka kugombea urais. Kwanza kabisa, wakati mimi nataka kwenda kwa Mzee Mkapa, nikagundua kuwa wagombea wenzangu karibu wote wa CCM walikuwa tayari wameshaenda. Hapa ikanikumbusha historia kwenye Biblia ya Isaka na Yakobo. Hata hivyo sikukata tamaa, nami nikaenda na kumweleza Mzee Mkapa kuhusu dhamira yangu ya kutaka kuwania urais. Kwa dakika kadhaa Mzee Mkapa hakunijibu kitu. Na unajua unapoenda kwa mtu unaeleza halafu hakujibu kitu, psychologically unaanza kujiuliza, je, umefanya nini? Unajuta saa nyingine hata kwenda kumuuliza hiyo issue. Lakini baada ya kitambo kidogo kupita alinijibu. Nakumbuka maneno yake na nukuu, "John, kamtangulize Mungu. Kama dhamira yako itakubalika na Mwenyezi Mungu utafanikiwa, kinyume chake hutaweza, haitawezekana." Mwisho wa